Na tusikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Wa Bwana. Umngoje Bwana, uwe hodari. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Tusikie somo la pili kwa siku ya leo.
Matendo ya Mitume 16 mstari ni ule wa 35 hadi wa 40. Nami nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Kulipopambauka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakasema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akasema, makadhi wametuma watu ili wawafungue. Basi sasa tokeni, enendeni zenu kwa amani. Paulo akamwambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi. Tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari ya maneno haya, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu, wakawafariji wakaenda zao. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Na tumshukuru Mungu. Washirika.
Usifiwe Jehova,
Usifiwe,
usifiwe Jehova,
usifiwe,
usifiwe Jehova,
usifiwe.
usifiwe Jehova, usifiwe Jehova, usifiwe Jehova,
Yesu usifiwe, usifiwe, usifiwe,
usifiwe Jehova, usifiwe Jehova.
usifiwe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kama si Bwana aliye pamoja nasi, Israeli aseme usifiwe. Kama si Bwana aliye
Si Bwana aliye pamoja nasi,
Israeli aseme usifiwe.
Israeli na aseme usifiwe Jehova.
Kama si Bwana aliye
Kama si Bwana aliye pamoja nasi, Israeli na aseme usifiwe Jehova.
Israeli usifiwe. Kama
Kama si Bwana aliye pamoja nasi, Israeli na aseme usifiwe Jehova.
Israeli usifiwe. Kama si Bwana aliye pamoja nasi, Israeli aseme usifiwe Jehova. Kama
Si Bwana aliye pamoja nasi,
Israeli.
Atavuna haba, apandaye ukarimu atavuna kwa ukarimu. Amen. Tukae. Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa washarika na wasalimu katika jina la Bwana. Kama mlivyosikia kwenye matangazo ya siku ya leo, leo ni siku maalum ambayo imetengwa na jimbo letu la Hai kwa ajili ya kubadilishana mibara na kuzungumza na Wakristo kuhusiana na udiakonia. Na jimbo letu la Hai limetutuma kufika kuwakumbusha Wakristo wote wa jimbo letu la Hai umuhimu wa kuwasaidia wahitaji kwa huduma ya udiakonia. Kwa hiyo tumesambazwa kidogo katika kanda yetu ya Kusini B. Wapo waliokwenda kule Mungushi, waliokwenda Sinai na Kia, na hapa Geza Ulole na KingerekaPia. Lakini pia ni siku ambayo imeingiliana na siku ya uimbaji. Na najua na ninyi mmeguswa na uimbaji huu kama tulivyoona tangu asubuhi, na niwapongeze pia kwa maandalizi hayo mazuri sana ya kuandaa kwaya, na kwaya ikafikia katika mahali hapa ambayo inaweza kwenda jimbo, na tuna matumaini makubwa kabisa kwamba itakwenda pia dayosisi. Kwa hiyo katika hilo ninawapongeza sana. Hongereni sana washarika. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza washarika wa KingerekaParish kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya katika usharika wenu. Usharika wenu ni moja ya sharika zenye nguvu sana katika jimbo la Hai, lakini pia na dayosisi yetu ya Kaskazini. Ni usharika wenye washarika wanaojitambua, washarika wanaojifahamu, washarika wanaofahamu yanayowapasa kufanya. Na hata ukiona uimbaji Ambao tumeutazama hapa asubuhi ni matokeo ya watu wenye umoja, lakini wanaotambua vizuri wajibu wao kama washarika. Kwa hiyo katika hilo pia niwapongeze na niwaambie Mungu awabariki. Jambo la tatu, nilete salamu kutoka nyumbani kwangu. Mimi naitwa Timothy Mena, ni msharika wa usharika wa Lukani, lakini pia ni mchungaji kiongozi wa usharika ule wa Sinai. Nafikiri wengi mnafahamu usharika wa Sinai ni mpya kidogo, lakini mnaufahamu. Hapo kwa Wasomali hapo umegawanyika kutoka usharika wa Kia, na ni usharika ambao unaendelea kusonga mbele, unatembea, Mungu anaendelea kuubariki. Tunaamini nao pia baada ya miaka michache utakuwa usharika mzuri wenye nguvu pia. Na niwashukuru sana, maana tumekuwa na ushirikiano huo. Tulikuwa tumewapa tarumbeta zetu wakati fulani, lakini ikafika mahali tukazichukua. Tunashukuru mlizitunza vizuri sana, na tukawapa challenge ya ninyi kuanza kununua tarumbeta nyingine, na nilipata taarifa kwamba mlinunua tarumbeta nyingine. Hongereni sana wapendwa. Nishukuru sana kwaya kuu. Kwaya kuu ilifika usharika wa Sinai ikiongozwa na Mwalimu Nyange na washirika wake, na walifanyika sana kuwa baraka. Walitubariki sana wakati ule walipofika usharika wetu wa Sinai, na walifanya kazi nzuri. Usharika wa Sinai una kazi kubwa ya ujenzi wa jengo lao la ibada, na wana jengo kubwa wanalolijenga, lakini wanaendelea kupambana na Mungu anawasaidia na Mungu anatusaidia, na tunaamini baada ya miaka michache tutakuwa na jengo zuri pia la ibada. Kwa hiyo nilete salamu nyingi sana kutoka nyumbani kwangu kwa mama pamoja na watoto, lakini nilete salamu za upendo kutoka katika usharika wetu wa Sinai. Wainjilisti pamoja na wazee wa kanisa wanawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na pia mkuu wa jimbo anawasalimu sana katika jina la Bwana. Sasa wapendwa, naomba mniruhusu niingie katika somo. Sitazungumza maneno mengi sana. Kama nilivyosema, ninyi ni watu mnafahamu, mnajua, kwa hiyo tunakumbushana. Kwa hiyo nitaongea kwa kifupi tu. Tumesoma neno la Mungu kutoka katika barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto mlango wa 9 mstari wa 6. Na neno la Mungu limezungumza habari ya kupanda. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na nikasema leo tumetumwa na jimbo kukumbushana kidogo habari hiyo. Na jimbo limechagua kila Jumapili ya mwezi wa 10 kuwa siku maalumu ya kuwafikia wahitaji walioko katika sharika zetu na jimbo letu kwa ujumla. Tunakumbuka huduma hii ilianza mwaka jana, Diakonia Jimbo Day, Diakonia Day kwa maana ya jimbo zima. Na tunapozungumza udiakonia, ndugu zangu wapendwa, ni vizuri tukafahamu kabisa kwamba si jambo jipya. Ni jambo ambalo liko ndani ya kanisa, ndani ya huduma tatu za kanisa. Na ili kanisa lisimame, huduma tatu ni muhimu sana. Na ukizikosa hizo huduma katika kanisa, basi unapaswa kuweka alama ya ulizo katika hilo kanisa au taasisi hiyo. Huduma ya kwanza ambayo ipo katika kanisa na kulisimamisha kanisa ni huduma ya mashirikiano, huduma ya ushirika wa pamoja. Kwa lugha ya Kiyunani wanasema koinonia. Neno hilo koinonia lina maana ya ushirika, kufanya mambo yote kwa pamoja, kama lile kanisa la kwanza.
Hilo neno koinonia linatakiwa lionekane katika kanisa la Mungu, ushirika, mshikamano, masaidiano katika raha, katika furaha, katika makusanyiko kama haya, jambo hilo lionekane. Jambo la pili, huduma ya pili ni huduma ya diakonia. Nayo huduma ya diakonia nayo ni muhimu sana katika kanisa. Ili kanisa lisimame, linahitaji huduma hii ifanyike na iwe active katika kanisa. Huduma ya udiakonia. Sasa nitakapoendelea nitaeleza kidogo maana ya udiakonia. Huduma ya tatu ni huduma ya kupeleka habari njema, huduma ya kuhubiri neno la Mungu, huduma ya kumtangaza Kristo aliyekufa lakini akafufuka. Hiyo kwa lugha ya Kiyunani inaitwa kerigma. Hiyo huduma nayo ikikosekana katika kanisa, hilo kanisa linaenda kufa. Hilo sio kanisa hai, ni kanisa linalotazama hapa hapa. Lakini kanisa lililo hai ni kanisa ambalo linainjilisha, linahubiri, linapeleka habari njema kwa mataifa, na kanisa letu ni mojawapo linalofanya kazi hiyo nzuri sana. Hata leo wako huko huko Kia Kusini ni ushirika wa misioni, lakini wamesema wapeleke miguu yao ya wanakwaya kule, na leo ziko kwaya, nimepata taarifa zaidi ya 36. Sasa zikihubiri kule zikaimba, jamani, hayo mapepo si yatatoweka kabisa kabisa kwa jina la Yesu, na injili itahubiriwa kwa mataifa kule Kia Kusini. Watu wa Mungu watamwona Kristo, watatoka katika giza, wataingia katika nuru. Kwa hiyo huduma ya kerigma. Sasa jimbo limechagua Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa 10 kuwa siku maalum ya kuchangia huduma hii ya udiakonia katika sharika zetu. Hii siku ya Diakonia Day tuifanyie kazi ile siku ya tarehe 12. Nizungumze kidogo habari za Mtume Paulo kwa Wakorinto kwa ufupi. Mtume Paulo aliandika haya maneno akiwa anawahamasisha alipozungumza, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Aliyasema maneno haya kule Korinto akiwahamasisha Wakristo wa Korinto kuhusu umuhimu wa kutoa kwa moyo. Hilo tu, kutoa kwa moyo mkunjufu ili kuwasaidia watakatifu waliokuwa katika hali ya uhitaji, hasa kule Yerusalemu. Akizungumza hayo, akikaza habari hizo, akiwa amewatuma wajumbe kwenda kuzungumza habari hizo za kuhamasisha, akasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo alizungumza maneno haya akiwa kule Yerusalemu, akiamini kabisa kwamba Wakristo hawa watahamasika, watafanya kazi nzuri kwa ajili ya wahitaji kule Yerusalemu. Lakini alitumia mfano wa kupanda na kuvuna ili kuelezea kanuni ya utoaji wa kiroho, kwamba jinsi unavyotoa ndivyo utakavyopokea baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na niwakumbushe tu wapenda washarika, ili swala la kutoa tutaendelea kutoa mpaka Mungu atakaporudi. Bwana asifiwe. Hakuna utakapokwenda alafu utaambiwa hakuna kutokuwajibika. Kutoa kwa ajili ya wahitaji, kutoa kwa ajili ya huduma, kutoa kwa ajili ya watu wengine ni mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Hilo ulitambue kwa dhati kabisa. Sasa Mtume Paulo anataka kusema utoaji ni kama kupanda mbegu.
Utoaji ni kama kupanda mbegu. Kila tendo la utoaji ni sawa na kupanda mbegu. Kama mkulima anavyopanda kwa bidii akitarajia mavuno mengi, vivyo hivyo Mkristo anapotoa kwa ukarimu anatarajia baraka kutoka kwa Mungu. Na ndio maana nikasema hapa Kingereka sina sababu ya kutumia nguvu kubwa. Tunakumbushana tu sisi sote kwamba tunapaswa kutoa, tunapaswa kuwahudumia wahitaji. Na hili kwa kweli limetengwa kabisa na jimbo letu, lakini pia na sharika zetu kwa ajili ya kutenga siku moja tuzungumze habari ya wahitaji. Tarehe 12 tuzungumze habari ya wahitaji. Na namshukuru Mungu, nimesikia ninyi mna utaratibu mzuri kwamba mtatoa bahasha maalumu na ili fungu litawafikia wale wahitaji, na wahitaji wale watafurahi, watacheka, watamtukuza Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wakifurahi, wakibarikiwa, na ninyi mnabarikiwa. Kweli si kweli? Mnabarikiwa kabisa kabisa. Hiyo ndio dhana ya Paulo kwa kanisa la Korinto. Sasa tuangalie udiakonia ni nini, ndugu zangu wapendwa. Udiakonia ni nini? Udiakonia ni huduma kwa wengine, hasa huduma ya kiroho na kiujumla kwa ajili ya kuleta msaada, huruma na upendo kwa watu wenye mahitaji. Ndio maana ya udiakonia. Lakini katika maandiko matakatifu au katika Biblia, udiakonia ni kazi ya kuwahudumia watu kama sehemu ya imani yetu na huduma kwa Mungu. Kuwahudumia watu kama sehemu ya imani yetu na huduma kwa Mungu. Kwa hiyo unapotumika, unapohudumu, unapohudumia wahitaji, unathibitisha imani yako ulionayo. Sasa sijui kama tunaweza kujitafakarisha hivyo, sijui kama tunaweza tukaonyesha imani yetu kwa vitendo kwa namna hiyo, sijui sana. Lakini ndugu zangu, Mtume Paulo anapozungumzia kutoa kwa ukarimu kama sehemu ya huduma na msaada kwa wengine, anataka kumaanisha kwamba udiakonia unahusisha kutoa kwa moyo wa ukarimu na sio tu habari ya fedha. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Nimesikia kwenye matangazo mkizungumza waliotoa mafuta, waliotoa unga, waliotoa sukari. Mpendwa mwinjilisti, nimejifunza sana hapa. Nimefanya kazi nzuri sana. Na wakisoma hapa, sio kwamba wanasoma kwa ajili ya wale waliotoa kwa ajili ya kuonekana, hapana. Pengine wanakuwa shamba darasa kwetu sisi wengine. Kweli si kweli? Hata na mimi nimejifunza jamani wapendwa, si kweli? Kumbe nikiwa na sukari, nikichukua sukari dukani, nikichukua unga, nikasaga, nikileta, tayari ni udiakonia mzuri sana. Na mwingine na mwingine atafanya hivyo kwa sababu Mungu ameweka vipawa vingi katikati ya watu wa Mungu. Kwa hiyo sio fedha tu, usiwaze habari ya fedha. Sawa, toa fedha, lakini sio fedha peke yake, bali hata muda. Hata muda ni sadaka nzuri sana. Hata nguvu ulizonazo. Tukizungumza habari ya nguvu, tuna maana hizo nguvu zako zitumie, zizalishe kile kipato unachokipata kwa ajili ya nguvu zako, basi kipato kile kitumike kwa ajili ya wahitaji. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa pale Hospitalini Mawenzi, nikawa nimelazwa pale wakati fulani mwaka 2018. Nilijifunza nikiwa nimelala asubuhi na mapema, kabla wengine hawajaamka, kuna watu wameingia asubuhi wodini wakiwa wanatembea haraka haraka kama malaika, wamebeba chupa za thermos na chai na uji, wanaletea wagonjwa wasiowafahamu. Wabarikiwe sana na Bwana Yesu. Na wale watu walikuwa wamevaa kanzu nyeupe. Nilipowatazama vizuri nikagundua ni waheshimiwa Waislamu. Wanakuja wakikimbia kweli pale hospitalini wodini na kuhudumia. Na watu wengi unapita kwenye vitanda, unahitaji, unahitaji, unahitaji. Na kweli nikajikuta watu wengi sana wanahitaji, wanapata ule uji, wanapata nguvu, kwa sababu kuna wengine wamelazwa katika vile vitanda hawana ndugu. Kweli si kweli? Kabisa. Wakapokea uji, wakapokea mikate, wale Waislamu wakaondoka haraka. Walikuwa wanatembea haraka kweli. Wale ambao wameshatembea pale hospitalini wataelewa. Nikakaa hapo, nafikiri nilazwa hapo siku 3 au 4. Mwalimu Nyange anakumbuka vizuri pale nilipokuwa, alikuja kuniangalia. Lakini sikuona Waluteri wakifanya hilo zoezi kwa siku zote hizo. Ingawaje Jumapili tunaendaga pale, tunaenda kuimba na kadhalika, lakini sikuona. Lakini nikajifunza sana kwamba iko jambo liko hapo, nikalidaka. Bwana asifiwe Waislamu. Lakini siku nyingine nikipita kule kwenye street kule lami pale Moshi mjini, kuna kule akina mama wanauzia viatu kule. Nikiwa ninapita siku moja nikaona gari limesimama hapa, nikaona ametoka mtu mmoja haraka haraka, kumbe ni Muhindi. Akachukua mikate akawatembezea wale wahitaji wale wanaokaa kule chini haraka haraka, na wale wanapokea kwa haraka, wanashukuru, wanaweka hapo, watakula baadaye taratibu. Yule bwana akaondoka na gari lake. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Kwa kweli yule naye ni Muhindi, inawezekana ni Mbudha, sijui ni mtu gani, lakini sio Mkristo. Akatenda matendo ya huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hakusubiri wala kuonekana, anafanya kwa hiari yake mwenyewe. Hicho ndicho kitu ambacho Mtume Paulo anakizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda matendo ya huruma pasipo kusukumwa, kwa hiari ya moyo, hata kama huonekani, tenda kama kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutumike tu. Alafu usiwaze sana habari ya kwamba inakwenda wapi, sijui inafanya nini. Wewe tumika ukiwa umelenga kwamba ninatumika kwa ajili ya kuwahudumia wahitaji. Inatosha. Apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mungu na anisaidie kupanda kwa ukarimu, nivune baraka kutoka kwa Mungu. Ibrahimu aliwakaribisha wageni waliochoka wakati fulani. Ukisoma katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo, alipokea wageni waliochoka wa safari ndefu, jua kali, kiu na njaa, akawakaribisha na kuwapa chakula. Nini matokeo ya ukarimu ule? Tumbo la Sara lilifunguliwa. Kweli si kweli? Ya. Sara alifunguliwa na kupokea baraka ya mtoto. Maana tunakumbuka kabisa wale wageni waliokuja akawapokea, kumbe walikuwa ni malaika, ndio waliomwambia Sara, mwezi fulani utapata ujauzito. Kweli si kweli? Angewarudishia pale nje. Na kuna Wakristo wenye tabia hizo, wakisikia watumishi wa Mungu wanakuja, wanaambia tena anaongea naye akiwa getini, akiwa ndani anaongea naye akiwa nje. Hilo geti lenyewe umepewa kwa neema ya Mungu. Hilo geti lenyewe umepewa kwa neema ya Mungu. Fungua, ingiza wale watu wa Mungu.
Waseme neno la Mungu, alafu wakutakie baraka ya Mungu, waondoke zao. Bwana Yesu asifiwe. Usikatae ujumbe wa watu wa Mungu hata siku moja. Ibrahimu aliwapokea, akapokea baraka. Sio Ibrahimu tu. Tunakumbuka habari ya mama yule mjane wa Sarepta, naye hivyo hivyo, sitaki kuongea mambo yake, lakini naye alimpokea yule mtumishi wa Mungu, lile kapu alikufanya nini? Alikupungua. Lakini na yule mwanamke Mshunami alimtunza mgeni kwa ukarimu mkubwa, naye tokeo lake kubwa pia likawa ni baraka ya kupokea mtoto, katika kitabu cha Wafalme mlango wa 4 mstari wa kwanza na kuendelea.